Tumepata fursa ya kukutana na wenzetu kutoka Sweden, wamekuja kuonana nasi kwenye suala zima la mradi huu wa Tassaf.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati akizungumza na wadau wa maendeleo wanaoshughulikia masuala ya Tassaf kutoka Sweden waliofika afisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Amesema serikali inaangalia uwezekano wa kuongeza nguvu katika sekta mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kupitia miradi ya Tassaf.
Mkakati wetu kupitia mradi huu wa Tassaf ni kuhakikisha tunaendelea kufanya vizuri zaidi, maana Zanzibar Tassaf imekuwa ikifanya vizuri, lakini mara hii tumejipanga kufanya vizuri zaidi, na tayari tumeshawaelekeza watendaji wetu kuondosha kasoro zote na usumbufu wote ambao unaweza kujitokeza.
Amesema kitendo cha ugeni huo kwenda kujionea wenyewe katika maeneo yaliyotekelezwa miradi hiyo kutathibitisha jinsi gani Zanzibar ilivyojipanga kuinua hali za maisha za wananchi wake.
Kwa maeneo mbalimbali watapata fursa ya kuona namna malipo yanavyofanyika, lakini pia wataona miradi ambayo imetekelezwa na Tassaf na miradi mingine ambayo itaendelea kutekelezwa na Tassaf, ili na wao waweze kujiridhisha zile fedha ambazo zinatumika, kuona kwamba zinatumika kwa usahihi.
Akizungumzia kuhusiana na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa miradi hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema.
Baada ya kufuatilia, tumegundua kwamba kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale. Tumezungumza na wenzetu makao makuu Tanzania Bara kuona kwamba zile changamoto ambazo zinaweza zikaondoka kwa haraka basi ziondoke. Na cha msingi ni kweli tayari kuna baadhi ya changamoto nyingi wameshazifanyia kazi, na ni imani yetu kwamba Tassaf sasa itaenda vizuri zaidi, kuona kwamba mradi huu unawanufaisha wale wanyonge ambao wamekusudiwa kunufaika kwenye mradi huu na si vinginevyo.
Naye mdau wa maendeleo kutoka Sweden, Bibi Anies Tonge, amemweleza makamu wa pili wa rais kuwa katika ziara yao hiyo watatembelea pia katika maeneo yanayotumiwa kufanyika malipo kwa walengwa miradi sambamba na kupata maoni kutoka kwao.
For the PSN program to cover both all of Zanzibar. So we look forward to be a partner.
Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.